Mtazamaji wa Supa TV, Engineer Hersi mgombea nafasi ya urais, lakini pia akiwa na Arafati ambaye pia ni mgombea kwenye nafasi ya umakamu wa rais. Hapa ndipo wanapoanza kuagaaga baada ya mkutano kupitia mwenyekiti wa mkutano huu kusema umefikia tamati. Huyo ni Arafati, unaweza kumshuhudia hapo namna ambavyo anapewa mkono wapongezi na anapewa mawaidha mawili matatu na viongozi na wazee wa klabu ya Yanga, huku unaweza kushuhudia naye rais wa klabu, rais mtarajiwa wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, kijana kabisa, akiwa anapiga picha za kumbukumbu na baadhi ya wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia wale mashabiki mbalimbali waliojitokeza katika ukumbi huu wa hapa Ilala, Dar es Salaam. Hapa Ilala leo imekuwa ni furaha kubwa, na hapa leo ni hitimisho la mikoa mitatu ya kikanda katika jiji la Dar es Salaam katika kampeni kubwa za kuzungumza na viongozi hawa. Unaweza kuwa shuhuda mtazamaji wa Supa TV, huyo ni Arafati na yeye akiwa taratibu anatoka katika ukumbi huu ambako amepata fursa ya kuzungumza na wanayanga na namna ambavyo mambo mengi yamejitokeza. Supa TV hatumuachi Arafati atoke hivi hivi, lakini na sisi tunataka kumsikia maneno matatu. Kiongozi, kwanza hongera kwako.
Asante sana, asante sana.
Na kikubwa sana nataka nisikie neno moja kutoka kwako. Wanayanga wana bahati kwa kiwango gani kumpata Arafat?
Wanayanga walipata bahati hiyo kubwa sana tokea mwaka 2019 waliponipa ridhaa yao kuwatumikia kwa mara ya kwanza. Bahati hiyo sasa inataka kujirejea na kuendelea. Bahati hiyo ambayo ndo iliwatoa kwenye unyonge, iliwatoa kwenye masikitiko na maneno ambayo walikuwa wakiyapata. Bahati nzuri leo kuna watu nimeona wanasambaza video yangu nikiwa katika uwanja wa Gymkhana na timu ile mwaka 2018 tunachangishana. Kwa hiyo hatutamani turudi tena kule. Kwa hiyo bahati yao ni kuona timu yao sasa inakwenda kuchukua hatua mpya ya kuipeleka mbele zaidi.
Nilikusikia jana ukiwa Keko Temeke pale ukisema kwamba ni aghalabu ni haramu kiongozi wa Simba kuchagua kiongozi wa Yanga. Ulitaka kutuma ujumbe gani kwa wajumbe ambao tarehe 9 watakuwa wanafanya maamuzi kwenye kisanduku cha kupiga kura kwa uchaguzi mkuu wa klabu ya Yanga?
Wanayanga hawajawahi kupangiwa mtu wa kuchagua. Wanajua nani wamchague. Wachague mtu wao wa Yanga. Yanga hatujawahi kuchagua mamluki. Tuchague mwana Yanga. Hatujawahi kupangiwa wa kuchagua.
Wanasema palipo na baba kuna mama. Nataka nyumbani. Mama amebariki hizi harakati za wewe kupambania taasisi kubwa ya kimichezo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namaanisha Yanga.
Na nguo nyumbani asubuhi nikitoka na niandalia ili nije kushiriki harakati hizo za kuiletea maendeleo Yanga.
Ukipewa nafasi ya dakika kadhaa umsimulie Engineer Hersi ni mtu wa namna gani, ambaye ni mgombea pekee wa nafasi ya urais, ambaye wewe mtakuwa bega kwa bega kubeba mzigo wa miaka 4 ya muongo mmoja ndani ya klabu ya Yanga.
Dakika hazitoshi kwa Hersi. Lakini Hersi ni mtu wa kweli kweli, ni mwanaume wa kweli kweli. Tangu nimjue hatujawahi kuwa na letu tukashindwa. Hajawahi kuja na jambo likatushinda. Tukisema tunakwenda, tunakwenda. Akisema linakuwa kwa uwezo wa Mungu, linakwenda kumalizika. Hakuna kurudi nyuma.
Nimekusikia ukisema kwamba mafanikio, mambo mtandaoni kunazungumzwa kwamba mafanikio ya Yanga Princess miaka 4 hadi mitatu miwili ni kuifunga Simba pekee, ila wewe umekuwa radhi kubeba jukumu la kuipigania Yanga Princess. Waliotegemea urais kwa Yanga Princess, salamu gani ziwafikie?
Wajiandae, bingwa rasmi wa ligi ya wanawake kuanzia msimu huu ni Yanga Princess.
Hawajasikia.
Yanga Princess sasa tutawapakia kwenye lile basi na wao wafanye parade.
Kule kisiwani sasa, tunakwenda kisiwani. Wanakusikia, wanakuona kijana wao, wanamjua mwamini mwadilifu na mcha Mungu. Na kikubwa umalizie kabisa, hii ni Supa TV, ni taasisi pekee ambayo inafanya stories za Yanga tu. Wape salamu wapiga kura siku ya tarehe 9, wawe makini kwa kiwango gani kuitetea klabu ya Yanga.
Niwaambie tusifanye makosa. Wanaotakiwa kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupiga kura waje kwa wingi wao na kura zao zisipotee, ili nauli yao waliotumia iwe na thamani. Na kura hizo zinatakiwa wachague watu sahihi. Arafat Ali Haji ndio rais, makamu wa rais atakayetetea maslahi na manufaa ya Yanga African Sports Club.
Miaka 87 ijayo Yanga itakuwa bora kuliko miaka 87 iliyopita klabu ya Yanga.
Miaka 4 ijayo itatengeneza Yanga mpya sana.
Asante.
Miaka 87.
Asante sana Vice President, huyo ni Arafat, na hapa ni taratibu, unaweza kushuhudia namna ambavyo amekuwa na wanachama mbalimbali wakiwa wanampongeza wakina mama wa Yanga, wadada warembo. Hii ni Yanga T na hii ni Supa TV. Hadi wakati mwingine, chao.